Rais William Ruto ameweza kuwarushia wandani wake minofu serikalini. Karibu. Rais William Ruto ameweza kuwarushia wandani wake minofu serikalini. Ruto ameweza kuteua aliyekuwa gavana wa Narok Samuel Tunai kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya usambazaji wa bidhaa za matibabu nchini Kenya, KEMSA. Tunai atachukua nafasi ya aliyekuwa katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi Irungu Nyakera baada ya uteuzi wake kubatilishwa. Hii ni baada ya rais kusimamisha kazi kwa muda wanachama wa bodi ya KEMSA kuhusiana na sakata ya usambazaji wa neti za mbu ya bilioni 4. Bwana Nyakera ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya jumba la mikutano ya kimataifa. Vilevile Dennis Itumbi na Moses Kuria vilevile wameweza kupatiwa mamlaka katika serikali ya Rais William Ruto. Eliud Owalo vilevile ameweza kunyakua nafasi na kupatiwa nafasi katika serikali ya Rais William Ruto. Naye Profesa Jeremiah Nyabuti ameweza kuteuliwa kuwa mwanachama wa bodi ya usajili wa mipango ya ustawishaji wa ardhi kwa miaka 3. Rais William Ruto alimteua aliyekuwa waziri wa ardhi Farida Karoney kuwa mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya kamari kwa kipindi cha miaka 3. Hii ni baadhi ya minofu ambayo Rais William Ruto amekuwa akiwanufaisha wandani wake kwa uaminifu waliokuwa kwake kwa siasa ya mwaka wa 2022. Asante.